Awali akifungua mkutano, mwenyekiti huyo anaanza kwa kuwataka wananchi kushiriki vyema katika shughuli za maendeleo ikiwemo ujenzi wa kituo cha afya cha kata hiyo kinachoendelea kujengwa mpaka hivi sasa ili waweze kufikia malengo yao, na hatimaye anatamka kauli inayowashtua wananchi ya kutaka kujiuzuru nafasi yake.
Kwa sababu halmashauri ya kijiji ndio muundo wa kuanzia mwenyekiti na wajumbe wake ndio wanakamilisha halmashauri ya kijiji au serikali ya kijiji. Sasa mimi bahati mbaya nimeenguliwa, sio mjumbe halali wa halmashauri ya kijiji. Kwa nafasi hii naomba mkutano huu leo niweze kusoma mapato na matumizi wa kuwakabidhi wananchi, mtampata mjumbe halali wa kamati ya halmashauri ya kijiji au serikali ya kijiji mtakayeungana naye kuendesha shughuli za maendeleo ya kijiji chetu.
Mara baada ya mapato na matumizi kusomwa katika mkutano huo, ndipo kiu ya wananchi wa kijiji hicho kutaka kujua sababu ya mwenyekiti wao kujiuzuru nafasi yake ikahojiwa.
Umeanza kutuonyeshea mambo yetu, umeenda kutufanyia mambo yetu yanalingana kwa ajili ya sisi wananchi. Sisi
Naomba wananchi.
leo nani anayekusumbua hapa anayeongea tofauti?
Sasa natakiwa tufanye mchanganuo, mwenyekiti unajihuzuru kwa sababu ya mradi au kwa sababu ya nini? Tukipata hilo ndio tunajua kwamba sasa nini kifanyike. Kama ni kuhusu mradi, ni haki ya mwenyekiti wa Iwungilo kusimamia kwa sababu huko kwenye kijiji chake.
Mimi nina uchungu sana mwenyekiti kwa neno unalotuambia. Kwa sababu ni juzi juzi hapa hata mwezi haujaisha tumekuchagua pale msimamizi wetu wa kituo wa kijiji cha Iwungilo.
Leo hii kwa mara moja kusema wewe unajihuzuru, lazima kuna kitu tuambie ili sisi tu, kwa mfano chama kama CCM yuko katibu hapo, huyo ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo hizi siasa ndio maana tulisema tunarudisha Chadema hapa. Hapa tunarudisha Chadema hapa kwa sababu tulishazungumza kwenye vikao vya ndani. Kwa ikifanyika uzembe wa aina yoyote ile kuvunja serikali ambayo imeunda haya mipango ya sasa hivi, basi hiki kijiji ndio kimeisha. Kama kuna kitu hapo wewe tutamkie ili tujue mbaya wetu ni nani. Sio mpaka tusubiri tumuite diwani, tunaandika barua. Na siku hizi waandishi wa habari ndio maana wanapata shida. Waandishi wa habari tuko hapa hapa tunazipost hizi sasa hivi. Kwa sababu huyu aliyekufukuza ni nani?
Hiyo kamati iliyokutoa kule ndani na itueleze ya kwamba hivi tumemtoa huyu kwa sababu ya 1, 2, 3.
Awali mwenyekiti wa kijiji hicho hakuwa tayari kueleza chanzo cha kutaka kujiuzuru nafasi yake, ambapo wananchi wanasema hakuna haja ya kuficha ukweli, kwani wao wanajua chanzo cha kiongozi wao huyo kutaka kuachia ngazi ni kuenguliwa kwenye kamati ya wajumbe wa ujenzi wa mradi wa kituo cha afya cha kata hiyo.
Sisi tumeshang'amua, unajua hata kama tuko huku nyuma tunajua hapo kuna watu walitaka kupiga hela, wewe unajua. Kwa hiyo wameamua kusema huyu atoke kwa sababu anajua. Kwenye ukweli baki ukweli. Mwenyekiti nasema mimi hivi, kama utaacha na mimi tupo lazima na wananchi tusifanye kazi. Wanataka sisi yani kile ukiacha wewe kituo cha afya kile kimetelekezwa. Mnataka saizi hapo mtoe mwenyekiti wa kijiji ili ndio mpate mbinu ya kufyeka kile kituo. Sasa sisi tumeshajua wananchi wa Iwungilo. Mwenyekiti nasema kama utaacha na mimi mwenyewe bora niwe wa polini.
Kutokana na hali hiyo, kituo hiki kimelazimika kumtafuta diwani wa kata ya Iwungilo Geoffrey Mhando kwa njia ya simu ili kujua ukweli juu ya kuondolewa kwa mwenyekiti wa kijiji cha Iwungilo kwenye kamati ya ujenzi kama wananchi walivyoeleza katika mkutano huo.
Mimi sina taarifa za kwamba yeye ametolewa, kwa sababu inatakiwa apewe barua. Kimsingi taratibu ziko hivyo kwamba kama mtu anaondolewa kuna barua maalum inatakiwa apewe, na kama mtu anateuliwa kuna barua maalum inatakiwa apewe.
Kutoka Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.